Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikia kuswali salatu al-isha pamoja na jamaa na kuendelea darasa letu la kila siku ya Ijumaa. Walillahi alhamdu wal minna. Leo insha Allah tutakwenda kufungua maudhu mpya au kitengo kipya katika maudhu yetu ya akhtaul muslimin, nayo ni ahkamul masbuqu fi salati, hukumu ambazo zinafungamana na huyu anayeitwa masbuq katika swala ya jamaa. Na imekuja katika mawsu'atul fiqhiyya tafsir na taarif ya masbuq ni nani. Almasbuq huwa ma sabaqahu al-imam bikulli rak'ati au ba'dhiha, katika wale wanaoswali nyuma ya imamu kuna mmoja katika wanaofuata imamu anaitwa masbuq, na huyu masbuq ni yule ambaye imamu amemtangulia ima rakaa zote katika ile swala ambayo amekuja kuswali, au baadhiha, au baadhi ya zile rakaa ya ile swala. Mathalan, swala ya isha hii tuliyoiswali, kuna waumini ambao wamesimama kule nyuma wana swali, bimaana wametanguliwa na imamu katika hizi rakaa nne za isha, wamekosa baadhi ya rakaa. Kwa hivyo kule kukosa kwao baadhi ya rakaa au rakaa zote inampelekea yeye kuitwa na maulama wa fiqhi masbuq. Katika nukta hii waliposema kuwa bikulli rakaati au ba'dhiha, maulama wakaingia katika kueleza bima tudriku swala, swala hupatikaniwa kwa kupata kitu gani kwa wale ambao wametanguliwa. Hadith muttafaqun alayh min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasul sallam, Mtume atuambia man adraka rak'atan min salati faqad adraka as-salah, mwenye atakayepata rakaa katika swala huyu amepata swala. Mwenye atakayepata rakaa katika swala, imma ni swala ya alfajiri kuna rakaa mbili, imma ni ya dhuhuri kuna rakaa nne, imma ni alasiri kuna rakaa nne, imma ni maghrib kuna rakaa tatu, imma ni alisha kuna rakaa nne. Kwa hivyo yule atakayepata rakaa katika hizi rakaa katika hii swala, faqad adraka swala, amepata swala, bimaana amepata wakati wa swala na amepata fadhila ya swala kwa kule kupata rakaa miongoni mwa rakaa kulingana na ile swala. Tayib. Sasa huyu masbuq kujua kuwa yeye afaa apate rakaa moja ndio apate ile swala, kuna makosa mingi ambayo wale waliochelewa wanayafanya. Kwanza, katika kuingia katika swala wanatupelekea katika kosa katika hukumu ya kwanza ya masbuq, nayo ni min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mwongozo wa Mtume Muhammad kwa hawa waliochelewa, na hakuna mmoja wetu ambaye hajachelewa, tushachelewa katika swala, baadhi ya swala. Ala almasbuq an yati ila swala bisakinati walwaqar, wewe utakapochelewa ni uje katika ile swala ambayo umechelewa, uje kwa utulivu na Na kwa upole. Hapa wingi wanakosea kwa sababu anajua mimi nafaa nipate rakaa ndo nipate hii swala, au kupata kwangu rakaa ni kupata hino swala. Anakuja mbio katika swala, na aghalabu mara nyingi imamu yuko katika urukuu, kwa hivyo hataki yeye akose hino rakaa, anakuja mbio, mustajil, anakimbia. Wingi twaona, ima kutoka nyumbani anakuja mbio, ima akichatawadha anakuja mbio. Almuhimu ampate imamu katika rukuu ili asikose ile swala au ile rakaa. Kwa hivyo kosa la kwanza ni kuja mbio. Mtume hakutufundisha tuje mbio, ungekuja mapema, na kama imetokea umechelewa, basi mwongozo ni kama ufuatavyo. Hadithi muttafaqun alayhi, qala alayhi salatu wassalam, idha sami'tumul iqamata famshu ila salati, mutakaposikia iqama kuwa swala imesimama, famshu ila salati, basi iendeeni hiyo swala iliyokimiwa ikiwa mwatembea. Famshu ila salati, na si kutembea tu. Mtume akaendelea akasema, wa alaikum bisakinati walwaqar, na juu yenu kujia hino swala iliyokimiwa, ijieni kwa namna ambayo nyinyi muna utulivu na muna upole katika kujia hii swala. Mtume hakushika na hilo, akaongeza sasa, akawatoa wale ambao wanafanya makosa, akasema wala tusri'u, wala musikimbie, wala musije haraka haraka, la, wala tusri'u. Ya Rasulullah, limadha la nusri'u, kwa sababu gani tusije haraka haraka mbio? Mtume akawaambia wale wenye kuja mbio, njoni pole pole. Kwa sababu gani? Fama adraktum fasallu, umechelewa ndio, wewe ni masbuku ndio, njoo pole pole, umpite na rakaa zile utakazozipata basi swali, utakazozipata njoo pole pole, usiwe na haraka, swali. Wa mafatakum, na kilichokupita katika rakaa umetanguliwa wewe na imamu, fatimu, baada ya swala, baada ya salamu timiza. Kwa hivyo usije mbio wala usije haraka. Mwongozo wa kwanza, hukumu ya kwanza hapa hapa sasa. Wingi katika wanaotanguliwa na imamu huwa wanakosa ile rakaa, japo yeye najua ameipata. Msikie vizuri ndugu zangu Waislamu, inavyotakikaniwa wewe kupata rakaa ni umpate imamu akiwa bado yuko katika urukuu, bado yuko pale ametulia imamu, ndio wewe umpate pale. Sasa wewe uliotanguliwa utampata vipi imamu pale? Kwanza njoo polepole. Kwanza kuja kwako polepole, lazima ulete takbira mbili. Takbira ya kwanza ni takbiratul ihram. Imamu yuko wapi? Bado imamu katika rukuu, wewe piga takbira Allahu akbar qaiman, ikiwa umesimama. Ikiwa umesimama ndio uilete. Wingi wanakuja mbio, alafu anafanya huku ashaanza kwenda ili imamu asifanye asienuke. Huyu hana raka. Hata akimpata imamu katika amerukuu, hana ile nini, hana raka. Kwa sababu gani? Kwa sababu takbiratul ihram yake hakuileta ile hali yeye amesimama. Yeye ameleta ile hali ashataka kwenda tayari, ili asimkose imamu. Kwa hivyo huyu hata akimpata imamu, madamu hakuleta takbiratul ihram wakati amesimama, hana ile raka. Kwa hivyo lazima alete ihram akiwa amesimama kwanza, Allahu akbar, alafu alete ya pili kwenda kwa urukuu, Allahu akbar ya intiqal. Kwa tukiangalia kwa sura hii, wingi wanakosa ile rakaa kwa sababu hawaleti takbiratul ihram, wao wanakimbia moja kwa moja kumpata imamu. Ulama katika matawi akasema ino ihram yako wewe kuileta ni uilete kwa zile alfadhi zake kwa ukamilifu.
Sio mustajil, bimaana useme hivi Allahu Akbar, utimize Allahu Akbar ikiwa umesimama. Ukimkosa imam utalipa. Ukimpata imam Allahu Akbar alafu uende utapata ile raka. Kwa hiyo Allahu Akbar, umekosa kwa ile haraka ya kupata Allahu Akbar, umesimama, maliza mpaka ile raha ya mwisho Allahu Akbar, alafu Allahu Akbar ndio uende pole pole. Ungekuwa na haraka kuja mapema. Kwa hivyo huu ndio mfumo ndugu zangu Waislamu kwa huyu masbuki. Kwa hivyo kwanza aje pole pole, alafu akipata rakaa ni hivyo. Tayeb. Nukta ya pili ambayo tutafungia nao darasa ya leo ni nukta ambayo wingi wanapata ishkalia, wanapata matatizo na maswali huwa mingi hapa. Nukta ya pili, huyu masbuk, huyu aliyetanguliwa ankosa raka ya kwanza ya pili. Tuchukue mfano katika swala ya maghrib. Maghrib ni raka ngapi? Tatu. Huyu aliyetanguliwa amepata raka ya mwisho, maana ankosa raka ngapi? Mbili. Kwa hivyo amepata raka ya tatu ya jamaa na imam. Imam raka yake ya tatu, yeye masbuk amepata raka ya tatu. Kwa hivyo maulama waulizana sasa, hino raka moja aliyepata huyu aliyetanguliwa ni yake ya kwanza ama ni yake ya mwisho? Na wakati wa kulipa yeye faatimu atalipa vipi? Hapa ndo kidogo kuna kizungumkuti, watu wengi wanatatizika. Dhahaba aljumhur, madhhab ni mbili au kauli ni mbili katika swala yako ni rakaa yako ya kwanza au ya mwisho. Dhahaba aljumhur, wameendea jumhur ulama kauli ya kwanza ikiwa ni Alhanafiya wa Hanbaliya wa Shafi'ia, madhhab ya Shafi, Imam Hanbal na Abu Hanifa. Wamesema ile atakayoipata masbuk rakaa katika rakaa zilizotanguliwa ni rakaa yake ya kwanza, rakaa yako ya kwanza. Kwa hivyo wewe ukikosa swala, ukipata rakaa yoyote kama kutangulia, ijalie ile rakaa uliyoipata wewe ni ya kwanza yako, na ya imamu ni yake ya ngapi? Mathalan ya magharib ni yake ya pili. Kwa hivyo ikiwa yako ni ya kwanza na ni ya jamaa na imamu ya tatu, yamaanisha imamu atakaa tashahudi ya mwisho kwa sabuni yake swala ya maghrib raka ya tatu, wewe ni yako ya kwanza. Imam atatoa salamu, akitoa salamu wewe utanyanyuka. Ukinyanyuka juu, faatimu, utatimiza. Nini maana faatimu? Faakmilu, utakamilisha kilichokupita. Kwa hivyo faakmilu ni maana ukinyanyuka juu, ile raka ulionyanyuka juu ni yako ya ngapi? Ni yako ya pili, kwa sababu ile uliyopata ya tatu tukasema majumhur ni yako ya kwanza. Kwa hivyo utaswali ya kwanza, umeshamaliza swala. Ukifika chini utakaa tashahudi yako ya kwanza ambayo ni yako ya pili, kwa sababu mpata na jamaa moja, kwa sababu wewe walipa na ile raka yako ya tatu ndio yako ya kwanza, na raka ya pili unakaa tashahud, inabidi ukae tashahud, alafu utanyanyuka. Umaliza raka ngapi sasa yako wewe ya magharib? Ya tatu. Utakaa tashahudi ya ngapi tena? Ya mwisho yako, utoe salamu. Kwa hivyo kwa kauli hii ya jumhur, huyo aliyepata magharib raka moja na jamaa atakaa tashahudi ngapi? Tatu. Jamaa ndugu zangu Waislamu, utakaa tashahudi tatu kwa kauli hii ya jumhur. Na dalili yao ni hadithi hii Mtume aliposema fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, wama fatakum, na kilichowapita faatimu. Neno faatimu wakasema huwezi timiza kitu mpaka ikiwa umefanya nini? Kimeanza mwanzo. Huwezi kitimiza, huwezi kikamilisha mpaka iwe kimefanya nini mwanzo, kimeanza. Timiza jengo, bimaana kuna msingi tayari. Kwa hivyo litimize sasa, lishaanza. Kwa hivyo faatimu, Akasema ile swala wewe umpata rakaa moja ushaianza, kwa hivyo kutimiza ulete ngapi zilizobaki ambazo ni mbili. Kwa hivyo rakaa yako ya pili utakaa, ya tatu utamaliza. Wa hakadha katika rakaa zingine, ima ni isha, ima ni fajri, utakayoipata wewe hesabuni yako ya kwanza. Na kwa sababu kukaa ya rakaa ya pili utakaa kaa. Tayeb, kumalizia madhhab ya pili ni madhhab ya Imam Malik. Akasema la sifa atimu, akatumia riwaya faqdu. Faqdu bimaana utaswali hivi kama wewe umekosa raka mbili za magharibi kwa raka ya mwisho, sawa eh? Kwa hivyo kwa madhhab ya Imam Malik na baadhi ya maulama wakasema huyu atalipa hivi, ataingia na ile moja ya magharibi ya mwisho na jamaa na imam, ataipata hiyo kwa sababu ampata rukuu, atakaa tashahudi ya mwisho, imam akitoa salamu yeye atasimama. Kwa riwaya ya faqdu ya Imam Malik, riwaya iko katika kutubul hadith, ataswali hivi hizi mbili, ataswali ya pili hatokaa, atasimama, ataswali ya pili ndiyo atakaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Imam Malik anasema riwaya ambayo wanaifuata ni faqdu. Nini maana ya qadha? Qadha ni kulipa, na unafaa ulipe vile vile ambavyo ile swala iko. Kwa hivyo kama ni kulipa, wewe mpata raka ya ngapi? Ya tatu. Kwa hivyo mpata raka ngapi? Mbili za mwanzo. Faqdu ziswali vile vile ambavyo zafaa ziswaliwe. Aswaliwa vipi? Ni mbili kwa tashahudi moja. Kwa hivyo hili ni swali ambalo watu wanatatizika, mbona hawa magharibi waswali tashahudi vipi? Hawa mbona la? Ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo madhhabi ya kwanza ni jalia ile swala raka uliyoipata ni yako ya kwanza. Kwa madhhabi ya Imam Malik unajalia ile uliyoipata ni yako ya mwisho, kwa hivyo utakidhi zile ulizozikosa. Lakini ile kauli ambayo maulama wingi wameiendea ni ya sahihi, wakiwemo jumhur na dhahiria, ni kuwa ujalie ile raka uliyopata ni raka yako ya kwanza. Kwa hivyo utaswali yako ya pili, utakaa tashahud, swali yako ya tatu, wa hakadha. Kwa hivyo ahbabi fillah, insha tutakomea hapa, na katika darasa inayokuja tutaangalia huyu masbuk sasa aliyetanguliwa, jamaa, fadhila za jamaa anazipata vipi na anazipata wapi? Kwa hivyo tujaribuni tusitanguliwe. Sheikh Namo, na swali, tuje mapema swali. Naam, naam, ahsant. Naam, salatu aljumua, swala ya Ijumaa ni tofauti na tuliyozungumza katika swala ya kawaida. Tayib, salatu aljumua, swala ya Ijumaa ina rakaa mbili, na jumhur walivyoongelea ni kuwa hizi rakaa mbili na khutba mbili zinafidia swala ya adhuhuri ala asah al-aqwal. Swali ni huyu Muislamu ni masbuk, amechelewa katika swala ya Ijumaa, na alipokuja ima amempata imamu yuko katika i'tidali, ashatoka katika kurukuu, ashainuka, au amechelewa amempata imamu yuko katika rakaa ya mwisho ya pili katika tashahudul akhir. Kwa hiyo bimaana huyu aliyetanguliwa amekosa rakaa zote, rukuu zote mbili. Maulama wanasema hukumu ya aliyepitwa na rakaa mojawapo ya hizi mbili za Juma hana Ijumaa kwanza, pili kulipa kwake atalipa rakaa nne za adhuhuri. Amepitwa na swala ya Ijumaa, kwa hivyo hatolipa rakaa mbili, la bimaana ankosa rakaa moja tu katika rakaa mbili za Ijumaa. Huyu ataingia pale alipompata imamu na faatimu yake huyu ataswali swala ya adhuhuri rakaa ngapi? Rakaa nne. Kwa hivyo mwenye kulipa Juma ni awe amepata rakaa moja miongoni mwa hizi rakaa mbili, rukuu mbili katika rakaa mbili. Nadhani tumefahamika. Khala Sheikh Naaman, Ahsantum wa barakallahu fikum.